Gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Marioo, kipenzi cha Paula Kajala, Baba Kija huyu ameamua kumjibu Abby Chami kwa kile ambacho amekizungumza. Marioo anadai ya kwamba Abby Chami anamtumia Paula kama kiki, wakati Paula kakaa kimya tu, hataki shari na mtu. Marioo anadai ya kwamba Abby anamtumia Paula kutafuta kiki, wakati Paula kakaa kimya, hataki shari na mtu. Moja kati ya ujumbe ambao Marioo ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story ni ujumbe ambao unazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Marioo alikuja akaanza kwa kusema kwamba mtoto wa watu maskini ya Mungu kajituliza zake kimya, lakini watu bado wanataka kutafuta kiki hapo hapo. Mtoto wa watu maskini kajituliza zake kimya, lakini watu bado wanataka kutafuta kiki hapo hapo. Akamalizia kwa kusema ya kwamba that is bullshit, disrespectful. Huu ni ujinga usio na heshima. Hiki alichokifanya Abby Chami ni ujinga usio na heshima. Moja kati ya jibu ambalo amelijibu Abby Chami kuhusiana na Paula Kajala, akidai ya kwamba Paula ana trend kwa sababu ya kutembea na wanaume, yani ana trend kwa sababu ya kubadilisha wanaume. Anakuambia kwamba bwana yake na Paula anakuambia kwamba huo ni ujinga usio na heshima. Mtoto wa watu ametulia, mtoto wa watu ametulia, hataki shida na mtu, lakini watu wanataka kutumia ukimya wake kutafuta kiki. Mashabiki mbalimbali na wao wakaja kaandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Marioo, mpenzi wa Paula Kajala, baba kijacho huyu. Hapa akaja akasema kwamba huo ni mwandiko wa Paula jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunaosimama na dada Paula tujuane hapa, akaweka emoji za kucheka pia na yeye. Nani mwingine yupo upande wa Abby kama mimi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba timu Abby tupo hapa, yani mpaka kieleweke. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba really gentleman hawezi ingilia ugomvi wa wanawake. Mwanaume wa kweli hawezi kuingilia ugomvi wa wanawake. Kwa hiyo hiki alichokifanya Marioo sio mwanaume wa kweli. Lakini Marioo na yeye anawezaje kuingilia vita ya watoto wa kike? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anapenda mwanaume anaotetea na baby, anaotetea baby zao kama Marioo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama unamkubali Abby Chami like hapa, lakini mwanaume kaanza kuwa na shobo. Lakini kama unamkubali Paula like hapa, angemjibu Chino kwanza. Marioo, wewe ungemjibu Chino kwanza, tungeelewa wewe ni mtu na nusu. Sasa Paula mpua kweli hana kazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanaume lazima ukingie kifua usingizi wako, sema sio kwa maneno tafu tafu. Abby piga makofi. Mwanaume inapaswa ukingie kifua, yani ukingie kifua mpenzi wako, mkingie kifua usingizi wako. Maneno ya Abby Chami ni tafu tafu. Lakini huyu hapa akaja akasema acha shobo wewe, chaji simu kwanza. Lakini Marioo msenge tu, lakini wasanii wa bongo bila kiki mambo hayaendi. Yaani Paula Kajala siku hizi katulia, yupo bize kuposti biashara zake, ila watu hawaachi kumchokoza. Yani Marioo yupo sahihi kabisa kwa 100%. Unaambiwa Paula Kajala siku hizi yupo bize kuposti biashara zake. Unaambiwa Marioo yupo sahihi kabisa kwa 100% mia. Haya ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya ujumbe huo wa Marioo kwenda kwa Abby Chams.